Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa almalawan wa ta'aqqaba al-asran wa qarra al-jadidan wa istaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, uhai na uwezo wa kuweza kukutana tena katika siku kama ya leo tukiwa katika awamu ya saba. Kumbuka tunaongea kuhusu itikadi za Kiislamu au ukipenda akida za Kiislamu. Tulianza na kipengele cha kwanza ambacho kilikuwa ni kuhusu tauhid, na katika awamu iliyopita tukawa tumemaliza maswala yote ambayo tuliweza kuyajadili katika nini awamu hizo kuhusu tauhid. Katika awamu yetu hii ya saba tunaongea kuhusu kitu ambacho ni kinyume cha tauhid, nalo ni neno shirk. Shirk ni kinyume cha tauhid. Ni itikadi kuwa kuna Mungu zaidi ya mmoja. Kuna ambao wanaabudu moto kama Mungu, kuna ambao wanaabudu mwezi, wengine jua, wengine nyota, wakichukua kwamba hivi ndivyo miungu vyao. Sasa hili ni kosa. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kosa ambalo ni kosa kubwa sana. Katika dini yetu tukufu ya Uislamu, shirk yenyewe inachukuliwa kwamba ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi zote. Tuangalie swala la kwanza, makundi ya shirk. Kuna shirk katika dhati ya Mungu. Katika awamu zilizopita tulisema kwamba tauhid katika dhati ya Mwenyezi Mungu ni kuwa na imani kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu ni moja tu na wala haina tarkib yoyote ile, yaani haina mkusanyiko wa vipengele mbalimbali kwa ajili ya kuikamilisha. Tulitoa mfano wa mwanadamu kwamba kuna mwili na kuna roho. Ukitoa roho hakuna mtu tena, na ukitoa mwili inabaki ni roho tu, hakuna vile vile mtu hapo hivyo. Kwa hivyo hapa kunakuwa na tarkibu ya mwili na roho, kuna mkusanyiko wa mwili na roho ili imjenge mwanadamu. Lakini katika dhati ya Mwenyezi Mungu tulisema hakuna mkusanyiko wowote, hakuna mseto wowote, dhati ya Mwenyezi Mungu ni moja. Tunapokuja katika shirki katika dhati ya Mwenyezi Mungu, ni ile kuamini kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu inatengenezwa na vipengele zaidi ya moja, kwamba kuna vipengele mbalimbali inayotengeneza nini dhati ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo shirki katika nini dhati. Na jambo hili tulishalijadili na tukaona kwamba haliwezekani, kwa maana Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, ni mkamili, amekamilika, hawezi akahitaji vipengele ili vimkamilishe. Tunakuja katika shirk katika sifa ya Mwenyezi Mungu. Ni kuamini kuwa sifa za Mwenyezi Mungu zipo nje ya dhati yake. Jambo hili sio maarufu miongoni mwa watu wa kawaida, bali ipo tu kwa baadhi ya wanakalamu na wanafalsafa. Yaani huwezi ukapata watu wa kawaida wanazungumza kuhusu shirk katika sifa ya Mwenyezi Mungu. La, hii ni baadhi ya nadharia ipo katika baadhi ya watu. Wengine wanaamini kwamba kuna shirk katika sifa za Mwenyezi Mungu, wengine wanapinga jambo hili. La tatu ni shirk katika matendo. Ni kuamini kuwa kando na Mwenyezi Mungu kuna viumbe ambavyo vinaweza kutufanyia mambo yetu, na hii ndio shirk ambayo imebeba watu wengi. Watu wanaokwenda kwa waganga wanakwenda kwa nini? Ni kwa sababu wanaamini kando na Mwenyezi Mungu aliyetuumba kuna viumbe vingine ambavyo vinaweza kutufanyia mambo yetu, vinaweza kutukidhia mambo yetu. Mtu anakwenda kwa mganga kwamba mimi sipati mtoto kwa mfano. Kwa hivyo mganga anamfanyia mambo yake, anamfanyia madawa yake ili aweze kupata nini? Kupata mtoto. Hii ndio shirki iliyobeba watu wengi. Mwingine anasema mme wangu mimi hanipendi kwa mfano. Kwa hivyo anaenda kwa mganga ili mme wake aweze kumpenda.
Mganga anamfanyia madawa dawa yake, anamfanyia uchawi uchawi wake ili mume wake afanyaje, aweze kumpenda. Mwingine ana mtihani, mwingine anataka kufaulu katika kazi. Kwa mfano, huyu ni mwanajeshi, anataka cheo cha juu zaidi. Anaona hapa hivi, mimi bila kwenda kwa waganga basi sitafanya nini, sitapata cheo. Na hili ni jambo ambalo limekithiri sana katika jamii yetu. Wanasiasa wengi sana ni washirikina. Washirikina bimaana kwamba ni watu ambao wanarejea sana kwa waganga. Mimi nataka niwe rais wa nchi fulani, anakwenda kwa mganga ili amfanyie madawa aweze kupita. Mwingine anataka awe na cheo fulani katika serikali, anaenda kwa mganga ili mtu yule mganga amfanyie madawa. Unapata hawa wanasiasa ni Waislamu, wanasema kwamba la ilaha illa Allah, lakini nyuma ya pazia wanakwenda wapi? Kwa waganga. Shirk katika matendo imebeba watu wengi sana, na tunapaswa tuombe Mwenyezi Mungu sana atuepushe, atunusuru kwamba tusifanye hili kosa. Tumeona makundi ya shirk, sasa tunaangalia daraja za shirk. Kuna shirk iliyo wazi, yaani huyu ni yule mshirikina ambaye moja kwa moja anamshirikisha Mwenyezi Mungu, yeye hafichi. Kuna wale ambao wanafanya kichini chini, anatangaza kwamba yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini nyuma ya pazia ni mshirikina. Hapa tunazungumza kwa wale ambao wanafanya shirk iliyo wazi, wanaabudu sanamu, wanaabudu moto, wanaabudu jua au chochote kile. Katika Suratul Furqan aya ya 43 Mwenyezi Mungu anasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, araaita man ittahadha ilahahu hawahu, je, umemwona yule aliyeifanya matamanio yake kuwa Mungu wake? Hili ni somo. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia hivi? Ni kwamba wewe nafsi yako inapokutuma kwamba umwasi Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, nafsi imekuamuru unywe pombe, nawe ukanywa pombe, ni kwamba umeitii nafsi yako. Unapoitii nafsi yako inamaanisha kwamba unaiabudu nafsi yako. Kwa nini nasema hivyo? Mwenyezi Mungu ndiye ana haki ya kuabudiwa. Ametoa hukumu kwamba usinywe pombe. Sasa wewe kama unamwabudu Mwenyezi Mungu basi hutakunywa pombe. Lakini kama humwabudu Mwenyezi Mungu basi utafanyaje? Utatii nafsi yako na utamwasi nani? Mwenyezi Mungu. Araaita man ittahadha ilahahu hawahu, je, umemuona aliyeifanya matamanio yake kuwa ni Mungu wake? Anaendelea katika Suratu Jathia aya 23, anauliza afa anta takunu alayhi wakila, basi je, utakuwa mlinzi wake? Kwa nini anauliza hivyo? Ni kwa sababu hakuna mlinzi zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sehemu ambapo utakimbilia uombe ulinzi bila kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Hata huyo mwanadamu anayekulinda yeye pia anamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Tunaona kuna watu leo hii wanalindwa na walinzi. Sehemu yoyote ile anapokwenda kuna mtu wa kumlinda. Lakini je, inamaanisha kwamba wale watu wanaohakika kwamba kuwepo kwao au ulinzi wao ndio kutamfanya yule bwana aishi milele? La hasha. Hata wale walinzi wanapumua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wanaishi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wanakupa ulinzi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu hataki, huwezi ukapokea nini? Ulinzi ule. Wale watu wanaweza wakafariki. Je, wakifariki nawe utakuwaje? Bila shaka nawe utafariki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkaru ulul
Kwa hivyo daraja ya kwanza ni shirk iliyo wazi. Daraja ya pili ya shirk ni shirk iliyofichika, na hii ni shirk ambayo hata waumini wanafanya kama tulivyosema pale mwanzoni. Mtu anakwenda msikitini, anamuomba Mwenyezi Mungu, anamnyenyekea, anamsujudia, lakini lengo na dhamira ni kwamba watu wampongeze, watu wampongeze, watu wampe sifa kwamba huyu bwana ni mcha Mungu. Katika mtaa wetu hakuna mtu mcha Mungu kama huyu, hakuna shehe kama huyu katika mji wetu. Hii ndio kitu ambacho anakitaka. Hii tuliita ria. Hufanyi ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la, wewe unafanya ibada ili watu wakusifu, ili watu wakuone. Hii ni shirk, lakini ni shirk iliyofichika katika nini? Katika ibada. Tunatoa mfano mwingine. Unapotegemea kitu kando ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema, umeegeza saa ili uamke wakati fulani, ukawa na matumaini ya 100% kwamba mimi nitaamka kwa ajili ya ile saa kuniamsha. La, hii pia ni nini? Shirk. Shirk katika jambo lipi? Katika jambo la tawakul. Egeza saa, lakini jua kwamba kuamka kwako na kutoamka kwako ipo chini ya nani? Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwingine ni kutii amri ya watu ambao ni madhalimu. Hii pia ni shirk katika nini? Utiifu. Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayepaswa kutiiwa. Amesema mtii Mwenyezi Mungu, mtii mtume wake na mtii wale ambao wana amri juu yenu. Ukiwatii hawa inahesabika kwamba ni ibada. Lakini wewe unapomtii kiongozi ambaye ni dhalim, hiyo inaitwa shirk katika nini? Utiifu. Kumpenda mtu ambaye hapaswi kupendwa. Kuna wale ambao wanapenda watu wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Unapopenda mtu ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu, nawe pia unahesabika ni miongoni mwa wale wanaomwasi Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umempenda mtu ambaye ni adui wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hii pia inahesabika kwamba ni mfano wa shirk katika mahaba. Kumbuka tulisema kwamba shirk ni kinyume cha tauhid. Vile vile tulivyokuwa na tauhid katika mahaba, kwamba imani ya yule anayepaswa kupendwa peke yake ni Mwenyezi Mungu, wewe ukaja ukapenda adui wake, basi hii inakuwa ni nini? Ni shirk katika mahaba. Swali linakuja, katika hizi daraja zote za shirk, katika haya makundi yote ya shirk, sisi kama waumini, sisi kama Waislamu tunapaswa kufanya nini? Jawabu ni kwamba kama vile tulivyokuwa na tauhid katika nadharia, basi tuhakikishe pia tuwe na tauhid katika amali. Tulisema kwamba tauhid katika nadharia ni ule mtazamo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Na katika amali ni kwamba matendo yetu yaendane na nadharia yetu katika tauhid. Unapotenda, tenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapoamua kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi katika matendo yako pia yalingane na ile nadharia yako kwamba unamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapomaliza hiyo, tunaingia katika ukurasa mpya. Sababu za shirk. Tunauliza, ni zipi sababu za shirk? Majibu yaliyotolewa, jibu la kwanza, wanasema umbile letu la kiroho na kimadia. Tunaishi katika ulimwengu wa kimadia, kwamba sisi tumezoea kuona kila kitu hapa hivi. Kwa mfano, tunaona mwili wetu, tunaona miti, tunaona wanyama, tunaona maumbile mengine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umbile letu hili la kimadia limetughafilisha na umbile letu sisi la kiroho. Tumeghafilika tukawa tunasema kwamba kwa kuwa hatumuoni Mwenyezi Mungu basi hayupo, na kama hayupo basi sisi hatutomwabudu yeye. Sisi tutaabudu vitu ambavyo tunaviona. Yule anayeabudu jua ni kwa kuwa anaiona jua, jua linakuja na kutoweka. Mwenye kuabudu mwezi ni kwa kuwa analiona mwezi, laja linakwenda. Mwenye kuabudu moto ni kwa kuwa analiona na kuona athari yake. Kwa hivyo hawa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Kwa nini? Ni kutokana na umbile letu la kiroho na kimadia. Umbile letu la kimadia limeghafilisha umbile letu la nini? La kiroho. Tunaamini sana vitu ambavyo tunaviona kuliko vitu ambavyo hatuvioni. Hii ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, matokeo ya ulimwengu. Tunashuhudia matokeo mbalimbali sana katika ulimwengu wetu. Kuna vitu vingi sana tunavyoviona, kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota, kuna bahari, kuna hili, kuna lile. Vitu vingi sana tunaviona. Kisha kunatokea na mambo ambayo hatuna uwezo wa kuyadiriki, na hii inatokana na ujahili wetu. Kwa mfano, mtetemeko wa ardhi unapokuja na ukasambaratisha majengo na ikasababisha maafa ya watu, kutokana na ujahili wetu kwamba sababu ya tetemeko la ardhi ni ipi, tunafanyaje? Tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tunasema kwamba lau Mwenyezi Mungu angekuwepo, basi balaa kama hili halingetokea. Kwa hivyo hapa ni ujahili wetu uliotupeleka wapi? Katika shirka. Kutokana na nini? Matokeo ya wapi? Ya hapa ulimwenguni. Wakaja baadhi ya watu wakasema, Bwana Mungu hawezi akawa ni mmoja, kutokana na nini? Matokeo ya ulimwengu. Wakasema kutakuwa kuna Mungu wa kheri na kutakuwa na Mungu wa shari. Mungu wa heri ni yupi? Yule aliyetuumba, yule anayetuneemesha, yule anayeturuzuku, yule mwenye kutupa siha, huyu ndiye muumba wa kheri. Mungu wa shari ni yupi? Yule anayesababisha nini? Mtetemeko wa ardhi, yule anayeleta nini? Magonjwa, yule anayesababisha nini? Maafa. Huyo ndio nani? Mungu wa shari. Kwa hivyo hawa ni watu ambao kutokana na matokeo ya ulimwengu wanamshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Wakaamua kwamba kuna Mungu wa kheri na kuna Mungu wa shari. Sababu la nne lililotolewa kwamba ni kwa nini watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba ni kutodiriki vyema uhusiano uliopo baina yetu na Mola wetu. Kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu yupo nje ya kimadia yetu sisi, hatuwezi kumuona na wala hatuna uwezo wa kumdiriki namna ipasavyo. Sasa hili ni kosa ambalo linarudi kwetu. Kama sisi hatuwezi kumdiriki Mwenyezi Mungu namna apasavyo, haimaanishi basi tusimwabudu yeye, bali tunatakiwa tujue kwamba Mwenyezi Mungu amekamilika, nasi viumbe vyake hatujakamilika. Haiwezekani kiumbe ambacho hakijakamilika kidiriki muumba wetu aliyekamilika, haiwezekani. Mfano, tuna bahari na tuna bilauri la maji. Haiwezekani ukatia maji yote ya bahari katika nini? Bilauri hili letu la maji. Kwa nini? Kwa sababu bilauri letu lina mipaka. Huwezi ukachukua maji mengi ukayatia hapa na yakatosha, la, haiwezekani. Sisi kwa Mwenyezi Mungu ni kama hili bilauri, tuna mipaka. Daraja yetu au upeo wetu wa elimu, uwezo wetu wa kudiriki mambo yana mipaka. Sasa hatuwezi tukamdiriki yule asiyokuwa na nini? Na mipaka. Kutaka kwetu kudiriki yule asiyekuwa na mipaka ni sawa sana kutaka kutia maji ya bahari yote katika nini? Bilauri, jambo ambalo ni muhali, haliwezekani katu. Sababu ya tano inayotolewa kwa nini sisi ni washirikina. Mara nyingi wanadamu huwa wanamfuata mtu. Katika zama zetu hizi, watu wengi wanaofuatwa ni viongozi, wanasiasa, viongozi wetu katika dini, hao ndio watu ambao wanafuatwa. Viongozi wetu katika jamii, tunaangalia mienendo yao kisha tunaiga. Tunaangalia viongozi wetu katika siasa, wengi wao ni washirikina. Basi watu wanasema kama huyu amepata cheo hiki katika serikali kutokana na kwenda kumwona mganga, kwa nini mimi pia nisifanye jambo kama hili?
Kama rais wa nchi fulani ni mshirikina, kwa nini nami nisiwe mshirikina? Tunapoangalia viongozi wetu katika jamii, unapokuja kugundua kwamba bwana fulani ni mshirikina, ndio maana amefanikiwa labda katika biashara au labda katika cheo chake hajaweza kutolewa kutokana na kwamba yeye ni mshirikina, basi nasi pia tunafanyaje? Tunaiga. Hivyo basi kuwafuata viongozi wetu pia imekuwa ni sababu yetu ya kuwa nini? Washirikina. Wapenzi watazamaji, katika awamu ijayo tutaangalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu inazungumzaje kuhusu jambo zima la shirk. Basi tutatamatisha hapa kwa kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu, darsa ya 7. Shirki ni nini? Shirki ni kuamini kuwa kuna Mungu zaidi ya Mungu mmoja. Shirki ina migawanyiko kadhaa: shirki katika sifa na shirki katika vitendo. Daraja za shirki ni kadhaa: shirki iliyokuwa dhahiri na shirki iliyofichika moyoni. Sababu za shirki ni nini? Umbile letu la kimada umetughafilisha na umbile letu la kiroho. Kutokuwa na elimu ya kutosha ya kuelewa ulimwengu na kudiriki wema. Ya mwisho, kuwafuata viongozi bila kutafakari.